Shikamoo.
Marahaba. Yaani afadhali tu mlivyokuja na mimi nikajiegeshe, maana toka asubuhi yani sijalala. Huyu ana kazi ya kujibadilisha badilisha. Angalia na huyu mjusi anatoka wapi jamani? Huyu mjusi naye anatoka wapi? Huu si uchuro huu. Mjusi anaenda kwenye sikio la mwanangu jamani. Huyu mjusi, eh? Sasa mambo gani mpaka mjusi kwenye sikio jamani mwanangu? Jamani. Ah. Huu ni uchuro mkubwa sana. Sijawahi kuona uchuro huu.
Usijali mama yangu, sawa? Wewe nenda kapumzike. Si tupo hapa tutamlinda. And then nikishatoka hapa nitaenda kuonana na daktari ili nijue kumefikia wapi. Sawa mama.
Sawa. Ah. Mungu akujalie sana na akupe moyo huo huo hapa duniani mpaka kesho kiyama. Nashukuru sana kumpata mkwe mwema kama wewe.
Nashukuru.
Mama, kapumzike. Ila ukiwa unakuja, uje na ile gauni langu la kitenge maana nikitoka hapa kuna sehemu nataka nipitie.
Sawa, usisahau kumpa mtoto chakula.
Sawa mama.
Usijali mama, baadaye.
Bye.
Ah.
Kwanza mimi nawapenda sana, nawapenda sana, lakini nafikiri tunafanya biashara vizuri tu na biashara zetu zinaenda vizuri tu, lakini mimi kuna mtu tayari nimempenda. Nyote nadhani mnafahamu, na wewe unafahamu zaidi, unamfahamu mrembo. Sasa nahitaji tumfikie huyo mtu, kwa sababu nimejaribu sasa, naona kama mimi nimeshindwa, lakini nimejaribu kwenda kuzungumza naye yale ambayo alikuwa moyoni mwangu. Hapo nyuma tulikuwa tunazungumza vizuri tu, lakini nilipohusisha masuala yangu binafsi ya kihisia basi ya. Lakini mimi nahitaji nyinyi mlishughulikie hili swala sasa hivi. Yaani nikisema sasa hivi nadhani mnanielewa. Yaani kwa njia yoyote ile mfuate yule mwanamke mkamwambie. Na hii sio ndio itakuwa kazi yenu kubwa. Yaani mimi niko radhi nipoteze muda humu ndani kila kitu kiende sawa, lakini nyinyi na nyinyi mkapotezeni muda wenu kule. Yaani kadi vile mnavyofanya kazi humu ndio mkafanya kazi kwa yule mwanamke. Mradi mimi nimpate.
Lakini mimi nipo na wazo. Toa pesa tupeleke posta. Naamini hapo utachomoa. Hata akikataa yeye wazazi wake watamshawishi.
Unafikiri unanifahamu vizuri? Yaani sitanii. Mimi nikiongeaga waga naongeaga kweli. Unaona? Nataka uifikishe. Nataka uifikishe kwa huyo mwanamke, kwa familia yake, nataka nimuoe. Sawa. Ila najua kwa kutumia wewe Zubeda na wewe Justin, najua hili swala linaweza likafanikiwa. Na tukifanikiwa hili swala, na waahidi tutakunywa, tutakula vizuri na pesa tutapata za kutosha. Nafikiri kwenye kipande cha pesa mimi sidanganyaji. Nikisema tu kutoa hela natoa hela. Mimi pesa kwangu kitu kidogo. Unaelewa vizuri? Nakuaminia.
Unajua siku hizi ndugu yangu mimi sikuelewi kabisa. Yaani toka uko na shemeji yangu, yaani umekuwa utafikiria ndo mzazi wake.
Gabi, hebu acha ujinga bwana. Sawa?
Sasa wewe kichwa chako na akili yako, si rafiki yako, si shemeji yako, ila upo na dada yake. Wanaume wengine watamchukua shauri yako.
Sikiliza. Sawa? Tatizo lako wewe huelewi kitu hichi kimoja. Ufikirii, sawa, wala uelewi na upende kujua nini maana ya familia. Laiti kama ungejua usingekuwa unaongea kauli kama hizo za kipumbavu.
Ujinga wapi? Huo ndo ukweli.
Oya, hey.
Oya vipi blaza?
Kujifanya sharukani utajikuta pabaya. Yule demu asikupenda anakuigizia. Ukitaka kujua jiulize saizi uko wapi.
Ah, bora bro ulivyofika. Maana ndugu yako amekufa ameoza.
Wakati mapenzi yenyewe alikuwa tokea zamani.
Yule ni demu wa bosi wangu. Ipo siku utaamini na muda utakuwa umeisha. Utajutia vimia mia vyako unavyotoaga.
Nikwambie kitu. Mwanamke atawe bosi vipi? Atawe na hela. Ila anatamani pesa za muza makopo. Za kwake endelee kuweka. Zaidi shauri yako.
Sikizeni. Huo ni ujinga na ushamba mnaoniletea hapa. Sawa? Kutaka kufuatilia maisha ya watu wasiowahusu. Hebu nipishi bwana.
Mjomba, mjomba ndo watu ofisi mjomba. Sawa bwana, watu wa ofisi si acha tukae twende na stori zetu.
Tasfida. Tasfida. Mambo. Poa, mzima. Nikuulize swali.
Niulize tu.
Hivi unaonaje ya maisha ya kuuza mboga kila siku?
Unamaanisha nini?
Amna, mimi nimekuuliza, unaonaje maisha ya kuuza mboga kila siku? Sio mara ya kwanza mara ya pili kukuona hivi. Unauza mboga, mwisho wa siku zinakudodea.
Unajua sikuelewi. Hebu nenda kwenye point kwanza. Kuelewa vizuri.
Kiukweli Tafsida, bosi wangu anakupenda tena sana, na yupo tayari kukuoa hata sasa hivi.
Kama mmetumana, nenda kamwambia haiwezekani. Na kama unaona kwamba napoteza bahati, kaolewe wewe, mimi ni mchumba wa mtu.
Hapana Tafsida, bosi wangu anakupenda tena sana.
Sikia ng'ombe, naona unasumbua. Potelea pote. Kama ipo ipo tu.
Na utaona ndouza mboga mpaka ufanane nazo.
Ukweli nadhani mnajua shida nilionayo. Hivyo nimekuja tena mnipe mkopo wa 200,000. Nitakaporudisha nitarudisha kwa pamoja.
Haitawezekana kupata mkopo tena, bado hujarejesha ile deni la 500,000, kwa sababu sheria kabisa za vikoba unaelewa, bado una deni la 500,000. Kwa nini unataka uongeze tena?
Ila tatizo lipo kwa kila mtu. Kwani tusimkubalie jamani?
Wewe mbona unampendelea sana huyu au hizo hela mnakula wote?
Kwa kweli haitawezekana kukupa mkopo tena kwa sababu bado hujarejesha zile pesa zingine. Kwa kitu kama hicho ni kigumu kwa kweli, sitaweza tena kukukopesha mkopo, hakuna tena mpaka umalize mkopo wetu.
Na kweli haiwezekani mpaka umalize mkopo wako ndio ukopeshwe tena.
Leteni hivyo vitabu.
Kweli jamani, marejesho muhimu kurudisha na upate mkopo
Leteni hivyo vitabu.
Haiwezekani mpaka umalize.
mwingine.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Asante. Mama. Mama, samani lakini unaweza kusoma?
Bila samahani. Ndiyo naweza.
Naomba usome. Kwanza bila kupoteza muda. Kwa jina naitwa Justin Nyani. Nimetumwa kama mshenga kuja kumposa binti yako. Kwa naomba upokee mama.
Karibu sana, yaani umefanya la maana. Naona ujio huu ni wa neema. Ungechelewa kidogo tu ungenikuta sipo, maana nilikuwa najiandaa kutoka naenda hospitali.
Aha. Sasa naomba upokee.
Nimeupokea vizuri sana.
Umesema unauguza?
Ndiyo, na binti yangu amelazwa, anahitaji operation.
Da. Usijali mama. Mungu akujaze nguvu ili apone.
Nafurahi kusikia hivyo.
Na swala hili nitamjuza muoaji ili tushirikiane vyema katika hili.
Nimefurahi sana. Karibu sana, karibuni sana.
Haya sawa mama.
Muda wowote saa yote jisikieni kuja hapa, njooni tu.
Haya sawa. Acha tu.
Haya, karibu.
Haya.
Kiukweli sijui hatima ya maisha haya. Maana najikuta ni mtu wa kumkufuru Mungu kila itwapo leo.
Usijali, ipo siku yataisha. Kwani hata wahenga wanasema ukiona shida zinakuandama basi raha haiko mbali. Tuvumilie tu. Bora mama huyo anakuja.
Haya za hapa.
Nzuri, shikamoo.
Safi mama, shikamoo.
Marahaba wazima.
Wazima.
Wazima sijui toka.
Mnaendeleaje?
Ndio hivyo hivyo.
Sijui. Jambo, mgonjwa anasemaje?
Ndio hivyo hivyo mama.
Jamani, haya, nendeni mkapumzike. Mimi leo nitalala hapa hapa. Ila mimi nilikokuwa nategemea kwenye vikoba kule kupata zile pesa sijapata. Wameninyima.
Ndio maana Mama Irene ameshindwa kuelewa kabisa.
Hujui dunia ilivyo. Binadamu ndio tulivyo. Tunaangalia shida zetu tu, za wenzetu hatuzijui.
Mama, kama tumejaliwa kulisevu hili, basi tusiwe na wasiwasi. Sawa?
Sawa.
Tumtangulize Mungu mbele. Tutafanikiwa.
Ila mwanangu, kesho na mazungumzo na wewe. Naomba tuwahi kuonana mapema kabisa nikitoka hapa.
Sawa mama.
Karibuni.
Natalia. Habari. Salimia tena sawa? Takuchoma sindano kidogo. Sawa. Takuchoma sindano, unasikia? Hello. Vipi? Unaendelea? Jambo. Pole. Unaweza kukaa? Kaa nikutandikie shuka. Sawa? Amka. Kaa hivyo hivyo kwanza. Umeshakula? Eh? Umekula?
Utawezaje kuwa na furaha wakati unajua matatizo yanayonipa joto?
Sawa, ni moja hapo ya changamoto mpenzi wangu, eh? Unajua nini? Matatizo kaumbiwa kila binadamu. Sawa? Vitu hivi hatuwezi kuvikwepa kamwe. Sawa? Cha msingi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu hata mimi mwenyewe naumia kuona hali ya mdogo wako ikiwa vile. Sijui nielewa vizuri. Kwa hiyo kama riziki anatoa Mungu, yeye ndo anayetoa na yeye ndo anayetoa. Sawa? Kwa hiyo usihuzunike sana. Ila mimi kuna kitu nilikifikiria.
Ni kipi hicho?
Umeona ile basikeli yangu? Nataka niuze kesho. Angalau tupate 50,000 tu ili niweze kumsaidia mdogo wako kwenye matibabu yake. Itakuwa jambo jema sana.
Hivi Mai, utauza vitu mpaka lini?
Sasa mpenzi wangu, eh? Shida ndio zimeshatufika. Nafikiri tunafanyaje? Moyo unaniuma ukiona mdogo wako yuko katika hali ile. Wewe mwenyewe hujui hilo.
Namfahamu.
Sasa tatizo liko wapi? Kama Mungu kutuandikia kutupa chingine atatupa. Tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo muumba wa kila kitu. Yeye ndo anayetoa na yeye ndo anayetoa. Sawa mama?
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru sana kwa kuonyesha upendo wa dhati kwangu.
Sasa mimi napenda, sawa. Usiwe tena na huzuni kwa kweli. Sawa?
Mm.
Gabrieli!
Oya.
Vipi ndugu yangu?
Shwari vipi?
Fresh.
Ah, inakuwaje ndugu yangu? Da.
Fresh, afadhali nilivyokuona ndugu yangu, maana nina shida.
Una shida gani tena mwanake?
Sogea hivi, huko jua si unajua, sogea hivi.
Da. Wewe kwa majanga mwanake kila siku tu una shida wewe.
Kaa ndugu yangu, sogea. Eh, sogea tu ndugu yangu. Poa.
Nakusikiliza ndugu yangu. Sema. Ndugu yangu.
Yaani mpaka kufikia hivi sasa mambo kwangu yameshakuwa magumu.
Yeah. Yeah.
Hivi afadhali ulivyokuja hapa, umeona hii basikeli yangu? Naiuza ili nipate pesa ya kwenda kumtibia shemeji yangu hospitali.
Yeah. No. Kweli rafiki yangu na matatizo. Tatizo alibebesha mizigo ya kilo 300 akationa kilo 60. Utakuja kufa.
Acha kunikejeli. Masuala ya kujibebesha mzigo sijui kilo 300 sijui kilo 200 wewe hayakuhusu. Sawa eh? Kama unayo hiyo pesa mimi nipe ili tumalizane biashara.
Nakwambia hivyo ndugu yangu kwa sababu wanawake waaminiki. Utakuja kukumbuka shuka kati kumekucha. Umeona? Basi poa, tuachane na basikeli yako unauza shilingi ngapi?
Ndugu yangu, kwa kweli mimi nataka 50,000.
50,000.